Mtazamo wa Mungu kwako si mtazamo wa wanadamu kwako. Achana kwenda na mitazamo ya wanadamu. Usikubali kuvunjika moyo, kufadhaika kwa sababu ya vile wanadamu wanakutazama. Ninataka ujue vile Mungu anakutazama sivyo hivyo wanadamu wanakutazama. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea. Wakati familia yote ya Daudi inamtazama Daudi kama mchunga kondoo, Mungu anamtazama Daudi kama mfalme. Haleluya! Wanadamu wamekutazama walivyotaka kukutazama, wamekuona kama vile wametaka kukuona. Nina habari njema kwako, usiogope, usifadhaike, usivunjike moyo. Achana na mitazamo yao kwako, wewe pokea mtazamo wa Mungu kwako. Hakutazami kama wanadamu wanavyokutazama. Wanadamu wanakutazama kwa mtazamo wa chini, Mungu anakutazama kwa mtazamo wa juu. Wanamtazama Daudi kama mchunga kondoo, Mungu akimwangalia Daudi anaona mfalme. Mungu anaona kitu chema anapokutazama. Usisikilize maneno yao, usivunjwe moyo na misemi yao, usivunjwe moyo na maneno yao, usivunjwe moyo na vile wanavyokukalia. Ni kwa sababu wamekupa mtazamo fulani. Wewe jitie nguvu ndani ya Bwana, ukijua Mungu anakutazama tofauti. Wewe ni kitu cha thamani, ni mtu aliyefanikiwa na atakayefanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Sahii ninapiga kila kuchoka ndani yako kulikosababishwa na mitazamo ya wanadamu kwako. Ninaharibu uchovu huo, ninaharibu kukata tamaa huko katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea sahihi, jitazame kama Mungu anavyokutazama. Mungu anakutazama wewe ni kitu cha thamani. Anza kujiona mwenyewe kuwa kitu cha thamani. Mungu akubariki na akupe mema mengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen.